Kuona hivyo, ujue uponyaji unaingia kwako sasa hivi. Ukianza kuona hivyo, wewe unahangaika kwenye uchumi, kwenye jambo lolote, jua neema ya Mungu inaenda kwako sasa hivi. Naomba niombe na wewe katika jina la Yesu. Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo, zaidi ya haya tuyaombayo. Ulioyaomba wewe ni madogo, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo unayoyaomba. Jambo lako ni dogo sana kwa Mungu, jambo lako ni dogo. Anasema kwenye kitabu cha Waefeso 3:20, atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa. Yako mambo makubwa Bwana anataka yafanye kwenye maisha yako. Atukuzwe yeye zaidi ya hayo ambayo umeyaomba kwenye maisha yako. Naomba niombe na wewe majira haya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa, kila mmoja na mzigo wa kwake ambao ni mzito na anatamani umtue. Wengine wana vifungo vya kwao, wengine wana kansa, wengine wana TB, wengine wana ukimwi, wengine wana kisukari, wengine wamekosa ajira, wengine wamekosa kazi. Bwana, wamezunguka huku na huku kupeleka vyeti, lakini bado wamekataliwa. Wengine wamekamatwa na roho za kwao, wengine wamekamatwa na mizimu na mapepo. Lakini majira haya ninaamuru katika jina la Yesu, kila nguvu ya uharibifu iachie maisha ya dada huyu, iachie maisha ya kaka huyu katika jina la Yesu Kristo. Anayeumwa apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Anayeumwa apokee uponyaji sasa, anayegusa hapo. Asiye na kazi apate kazi katika jina la Yesu Kristo. Asiye na ndoa apate ndoa. Mwenye tabia mbaya ambaye inamsumbua anatamani kuiacha, lakini imekuwa ni mzigo kwake, hiyo madhabahu naikata katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima na kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa maombi na maombezi zaidi. Niko maeneo ya kwa Mkua, napatikanika maeneo ya kwa Mkua. Ukiwa external unapanda bajaji, unasema nipelekeni kwa Mkua mwisho. Niko hapa nafanya huduma siku ya Jumatano na